Karibu tena mtazamaji, ndugu yangu, rafiki yangu unayetazama katika mitandao. Ni jioni nyingine, ni wakati mwingine tunapata mafundisho ya Biblia ambayo ni unabii wa Biblia, na kama ilivyo desturi yetu, kabla ya mafundisho ya Biblia na tuweze kuamini na kuomba. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, tunakushukuru masaa haya tuendapo kujifundisha masuala ya kiunabii ya Biblia. Uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Ndugu yangu mtazamaji, popote unaponisikiliza na kufuatilia mtandao huu, nimekuwa na msururu wa mafundisho ya unabii, ikiwa leo ni siku ama ni sehemu ya 4. Kama umekosa yale mengine, unaweza ingia kwenye YouTube ama ufuate kwenye Facebook yangu, alafu utaangalia mahubiri ama mafundisho ya unabii wa Biblia sehemu ya 3, sehemu ya pili na sehemu ya kwanza. Leo hii ikiwa ni mafundisho ya unabii wa Biblia sehemu ya 4, ningependa kukuanzilishia kitu tulichojifundisha wiki iliyopita. Tulijifundisha kuhusu unabii wa kitabu cha Danieli sura yake ya 7. Na vivyo hivyo tukaona ya kwamba Danieli sura ya 7 ni mtiririko wa mafundisho tuliyoyapata katika Danieli sura ya 2. Na leo hii bado ninaendelea kufundisha katika kitabu cha Danieli sura ya 7, lakini nitaenda katika vipengele vya muhimu sana. Itabidi nifundishe leo na wakati mwingine itakuwa ni katika vipengele vitatu. Unabii wa Danieli 7, hata kama tumepitia na tukaona Danieli 7 na Danieli 2 zinaoana ni kitu kimoja, vivyo hivyo tutaendelea siku hii ya leo na pengine mfululizo wa mafundisho mengine matatu. Tutazidi kuangalia Danieli sura ya 7. Na baada ya wewe na mimi kuelewa haya kabisa, tutajua tuko wapi historia na ni nini tunachokingojea ndio mwisho wa dunia ufike. Nilivyoeleza tangu mwanzo, nilieleza ya kwamba unabii huu wa Danieli 7 na ule wa Danieli 2 maana ni kitu kimoja. Nikafundisha ya kwamba vitabu hivi vinatuonyesha historia ya watawala wa dunia tangu nyakati za nabii Danieli ama mfalme Nebukadneza mpaka mwisho wa dunia, mpaka wakati Yesu atakuja kusimamisha ufalme wake, ufalme usioondoka. Na leo hii kama ilivyo desturi, tutazama moja kwa moja katika kitabu cha Danieli sura ya 7, na kama ilivyo desturi yetu, lazima tugundue ya kwamba Danieli anaongea juu ya mifano. Na kama anaongea juu ya mifano, itabidi twende leo katika mafumbo ya kiunabii, twende tufafanue mafumbo yaliyo katika unabii wa kitabu hiki cha Danieli sura ya 7 ni nini. Tukipata maana yake, itabidi sasa twende katika kitabu hicho cha Danieli sura ya 7, tutaeleza sura ya 7 mnyama wa kwanza na mnyama wa pili, ili siku nyingine tutakuja kwenda katika kipindi cha unabii sehemu ya 5, tutaeleza mnyama wa pili na samani mnyama wa tatu na mnyama wa nne. Kisha tutaeleza kipindi kitakachofuatia mnyama ambaye ni pembe ndogo. Kwa hivyo andamana pamoja nami tunapoenda katika mafumbo ya kiunabii, tujue ya kwamba mafumbo haya ya kiunabii ni mafumbo ya aina gani. So tembea pamoja na mimi katika mafundisho haya ya kiunabii, na nataraji na kutumai ya kwamba utakuwa na pamoja nami mpaka mwisho wa fundisho hili, na Mungu ataweza kutubariki. Hebu tuweze kupata fundisho la kwanza tukielekea katika mafumbo ya kiunabii ambaye leo ndio itakuwa jambo kubwa katika Danieli sura yake ya 7. Tunapoangalia Danieli sura ya 7 tunasoma hivi. Danieli sura ya 7 aya ya kwanza inasema, Danieli akanena akasema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama, pepo hizo pepo nne za mbingu zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa. Kwa hivyo hapo katika Danieli sura ya 7 tunapata mafumbo kadhaa. Tunaona kuna pepo nne ambaye inavuma juu ya bahari. Kwa hivyo mpaka hapo tumepata vitu viwili. Ya kwanza ni pepo na ya pili ni bahari. Kwa hivyo tutaenda tujiulize, je, katika Biblia mandhari ambaye tunaonyeshwa katika Danieli ni nini? Ijapokuwa ni picha tofauti na ile ambayo Nebukadreza aliona, hapa hivi tunaona bahari na upepo, ilhali Nebukadreza yeye aliona sanamu. Kwa hivyo siku hii ya leo tutajiuliza, bahari, upepo ni nini? Hebu kwanza tuendelee na somo hili ya Danieli sura ya 7 aya yake ya 3. Biblia inasema hivi: ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali.
Kwa hivyo mpaka sasa tumeona bahari na tumeona upepo na tunaona mafumbo mengine ya wanyama wanne wanaotokea duniani. Na unaposoma sura ya 7 aya yake ya 4 mpaka 7 unapata ya kwamba mnyama wa kwanza anafanana na simba mwenye mabawa, mnyama wa pili anafanana na dubu mwenye ameinuliwa sehemu upande moja na ako na mbavu tatu katika mdomo wake, na mnyama wa tatu anafuatia anafanana na chui, na mnyama huyu ana vichwa vinne na mabawa manne kama ya ndege. Na mnyama wa nne ni mnyama ambaye hata sura yake haijapatikana duniani, ni mnyama wa kutisha, ni mnyama mwenye pembe 10 tena meno ya chuma, na akakanyaga na kuharibu mabaki yake. Kwa hivyo mpaka sasa katika Danieli hiyo sura ya 7 tumeona mafumbo zaidi ya 6. Fumbo la kwanza ni bahari, kuna upepo, kuna wanyama, kuna mabawa, kuna vichwa na kuna pembe. Sasa tutazamia mzima mzima tujue mafumbo haya yana maana gani kabla ya kuweza kupata tafsiri ya ndoto aliyoona Danieli katika Danieli sura yake ya 7. Kwa hivyo tunapoanza na ya kwanza tunajiuliza maji. Maji katika Biblia ni kitu gani? Kwa hivyo tutaandamana moja kwa moja tuangalie katika kitabu hicho hicho cha Biblia, maana hiyo ndio reference yetu. Katika kitabu cha Ufunuo 17 aya yake ya 15, Biblia inasema, kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na lugha, na mataifa na lugha. Unaposoma pia Isaia 17 aya yake ya 12, Biblia inasema, aha, uvumi wa watu wengi wanavuma kama uvumi wa bahari. Aha, ngurumo ya mataifa wanaguruma kama ngurumo ya maji mengi. Kwa hivyo mpaka hapo tumejua ya kwamba maji yanawakilisha nini? Maji ni makutano, jamaa, lugha, mataifa. Ni watu wengi, ni mataifa. Kwa hivyo tunapoongea juu ya halaiki ya watu, tunaongea juu ya maji. Na umati unapozidi kuwa mkubwa ndio tunasema maji mengi ama bahari. Tukajiuliza, na upepo nao ni nini? Katika kitabu cha Yeremia 49:36 mpaka 37, Biblia inasema, na juu ya Elamu nitaleta pepo nne toka pembe za nne za mbingu, nami nitawatawanya hata pepo nne zote, wala hapana taifa ambalo hawatalifikiria watu wa Elamu waliofukuzwa, nami nitawafadhaisha watu wa Elamu mbele za adui zao na mbele ya hao wafuatao roho zao, nami nitawaletea mabaya, naam hasira yangu kali, asema Bwana, nami nitautuma upanga wangu wafuatie hata watakapoangamiza. Bwana anasema ataletea Elamu pepo. Kwa hivyo upepo huu ni uvumi wa vita, ni upanga. Kwa hivyo kunatokea vita katikati ya jumuiya ya watu wengi. Upepo unapovuma baharini ni jumuiya ya watu wamejaa, alafu kunatokea msukosuko wa upanga ama kunatokea vita. Kwa hivyo upepo katika Biblia inawasilisha vita. Tunajiuliza, kama sasa kutakuwa na vita katika umati wa watu, katika mataifa, alafu wanyama wanne wanatokea, mnyama ni nini katika Biblia? Danieli 7:17 inasema, wanyama hao wakubwa wanne walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Kwa hivyo bila shaka wanyama hao wanne ambao Danieli anawaona katika Danieli 7 ni wanyama wanne ama ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Na kama ni wafalme wanne, tunajiuliza yule simba ama yule mnyama mwingine chui anayekuwa na mabawa, mabawa maana yake ni nini? Habakuki 1 mstari wake wa 8 inasema hivi, farasi zao ni wepesi kuliko chui, ni wakali kuliko mbwa mwitu wa jioni, na wapanda farasi wao hujitapa. Naam, wapanda farasi wao watoka mbali sana, huruka kama tai afanyaye haraka ale. So tunaongea juu ya wepesi wapiga vita, wepesi wa mfalme kutawala, wepesi wa kufanya haraka katika mashauri yake ya uongozi. Kwa hivyo tunapoona mnyama ako na mabawa mawili, inawakilisha wepesi alio nao katika mambo ya kisiasa, mambo ya utawala, hata katika kufanya vita. Kama ako na mabawa manne, inawakilisha ya kwamba ufalme huo unakuwa na wa nguvu tena wa haraka sana. Kwa hivyo mtazamaji na msikilizaji, baada ya kugundua kwamba wanyama hawa ambao wako na mabawa ni wepesi wa ule serikali, tunajiuliza sasa vichwa vinne, kwa sababu kuna wanyama wako na vichwa vingi, vichwa vinne, vichwa maana yake ni nini? Ufunuo sura ya 17 aya 9 mpaka 10 Biblia inasema hapo ndipo penye akili zenye hekima. Vile vichwa saba ni milima saba anayokalia huyo mwanamke huyu, navyo ni wafalme saba. Kwa hivyo tunapoongea juu ya vichwa katika ufalme ambao tumeona ya kwamba mnyama ni mfalme na vichwa ni wafalme. Kwa hivyo katika ufalme huo kunatokea na wafalme wengine wanne ama wafalme wengine saba kulingana na muktadha tunaoongea juu yake. Kwa hivyo tutakapokuwa tukiongea juu ya mnyama ambaye ako na vichwa vinne, ni mfalme ambaye kutawala kwake kunatokea wafalme wanne wanaotawala katika ufalme huo huo mmoja. Ndiposa tunajiuliza sasa jambo la mwisho, na pembe je, maana yake ni nini? Danieli 7:24 Biblia inasema, na habari za zile pembe 10 katika ufalme huo wataondoka wafalme 10. Kwa hivyo kutatokea na wafalme katika ufalme huu ambao wafalme hao watakuja kutawala ufalme mmoja. Ndiposa tunaangalia katika mafumbo yetu sasa. Mpaka hapo tumeelewa ya kwamba bahari ni halaiki ya watu na upepo nao ni vita. Jambo la tatu, mnyama ni ufalme, mabawa ni wepesi. Jambo la tano, vichwa ni wafalme. Alafu jambo la sita, pembe ni wafalme pia. Kwa hivyo moja kwa moja tutaenda sasa katika unabii wetu wa Danieli sura ya 7, tuone tawala kuu za dunia. Tutaenda kwa tawala mbili kwa sasa, ama kwa leo tutajadili juu ya tawala kuu, yani the super power nations ambazo zimekuwa zikitawala dunia tangu wakati wa unabii wa Danieli sura ya 7. Wanyama wa kwanza wawili itakuwa ni simba na dubu. Na nitaanza kwanza kwa simba, kisha tutaenda kwa dubu. Tuende moja kwa moja katika kitabu sasa cha Danieli sura yake ya 7 aya ya 2 na ya 3. Biblia inasema, Danieli akanena akasema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama, hizo pembe nne za mbingu zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa. Alafu mstari wa 3 inasema, ndipo ni wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali. Kulingana na mafumbo ambayo tumetoka kuyajadili, tumegundua ya kwamba Danieli anaposema naliona katika maono yangu wakati wa usiku pepo nne, hizo pepo za mbingu zikavuma juu ya bahari, inamaanisha ya kwamba kulikuwa na vita juu ya mataifa mengi. Na baada ya vita hivyo anasema wanyama wakubwa wanne wakatoka. Kulingana na tafsiri ya mafumbo tumetoka kuyajadili, inamaanisha kwamba Danieli badala ya kuona wanyama, inamaanisha kwamba wakatokea wafalme wanne duniani wanaotawala duniani, kila mfalme wa namna mbalimbali. Kwa hivyo tutaenda mnyama huyu wa kwanza ambaye ni kitabu cha Danieli 2 na Danieli 7 tuonanishe. Kwa sababu nimesema ya kwamba Danieli 7 ni Danieli 2. Kwa hivyo tutaenda moja kwa moja tugundue kwamba kama vile Nebukadreza alionyeshwa sanamu kubwa ya kichwa cha fedha, cha dhahabu, mikono ya fedha, kiuno cha shaba, miguu ya chuma na nyayo za udongo na chuma nusu. Vivyo hivyo Danieli katika Danieli 7 akaonyeshwa mnyama wa kwanza ambaye ni simba, akafuatiwa na dubu, akafuatiwa na chui, akafuatiwa na mnyama wa kutisha. Kwa hivyo tunaona ya kwamba mnyama wa kwanza ambaye ni simba anawakilisha katika Danieli 2, anawakilisha kichwa cha dhahabu alichoota mfalme Nebukadreza. Mnyama wa pili ambaye ni dubu naye anawakilisha mikono ya fedha aliyoota Nebukadreza katika Danieli 2. Na Danieli alipoona mnyama wa tatu ambaye ni chui, inafananishwa na ndoto aliyoota ya sanamu ya mfalme Nebukadreza, kiuno cha shaba. Na mnyama wa kutisha wa nne inawakilisha miguu ya huyu mnyama wa nne. Danieli anaota katika Danieli 7, mnyama wa nne anawakilisha huyo sanamu, miguu yake ya chuma. Na isitoshe tunaambiwa katika Danieli 7 sasa mstari wa 4, wa kwanza alikuwa kama simba, naye alikuwa na mabawa ya tai. Nikatazama hata mabawa yake yakafutuka kama manyoya, akainuliwa katika nchi, akasimamishwa juu kwa miguu kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu. Tumeona ya kwamba mnyama anawakilisha mfalme na mabawa yake anawakilisha wepesi. Na tunaona ya kwamba hata uwepesi huo ama manyoya hayo yakafutuka, yakatoka, akaondolewa uwepesi huo. Kwa hivyo tutaenda moja kwa moja katika Danieli 2, Tuliona ya kwamba kichwa cha ndoto aliyoota Nebukadreza ilikuwa ni ufalme wa Babeli, maana aliambiwa, wewe mfalme Nebukadreza, wewe ndiwe kichwa cha yule sanamu. Na tunapoangalia katika historia, Babeli ilitawala kuanzia mwaka wa 605 kabla ya Yesu kuzaliwa mpaka mwaka wa 539 kabla ya Yesu kuzaliwa. Ufalme wa Babeli uliongozwa na Nebukadreza ambaye alikuwa na wepesi wa simba na alikuwa na nguvu za simba. Na huenda ukaniuliza kwa nini nikasema ndoto hii inafanana. Ni nini kinachowakilisha ya kwamba ufalme wa Babeli ambayo ilikuwa inawakilishwa na kichwa cha sanamu ya Nebukadreza inamaanishaje kwamba ni huyu simba? Itamakinikaje? Tutaenda kwa Biblia itujibu, ituambie ya kwamba Mungu anatoa uthibitisho. Hebu tazama Yeremia 50 mstari wa 17. Tutajua kwamba kumbe Babeli ni simba. Kivipi? Yeremia 50:17, Biblia inasema Israeli ni kondoo aliyetawanywa, simba amemfukuzia mbali. Simba yupi? Kwanza mfalme wa Ashuru amemla, na mwisho Nebukadreza, huyo mfalme wa wapi? Wa Babeli, amemfunja mifupa. Inakuwaje sasa tukathibitisha Yeremia 50:17 kwamba ni huyu huyu simba ndio Nebukadreza? Itakuwaje? Thibitisho, kitabu cha Danieli sura yake ya kwanza aya ya kwanza na ya pili. Yeremia 50:17 itathibitishwa hapo. Kivipi? Katika mwaka wa tatu wa kumiliki wake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru ama akauteka nyara. Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya Mungu wake, akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake. Mpaka hapo, msikilizaji na mtazamaji, umeelewa ya kwamba Yeremia anatabiri ya kwamba Israeli ni mwana kondoo, lakini Nebukadreza huyu ni simba ambaye amemla, amemfukuzia mbali. Kwanza alikuwa anawakilishwa na mfalme wa Ashuru, mwishowe Nebukadreza wa Babeli. Kivipi? Ndio Nebukadreza katika Danieli 1 akauhusuru Yerusalemu, akawateka mateka wale watu wa Yuda. Kwa hivyo Israeli ametekwa nyara na Nebukadreza. Ikakuwa imedhibitika ya kwamba Nebukadreza mfalme wa Babeli ndiye simba ama mnyama wa kwanza wa Danieli sura ya 7 mstari wa 3 na 4. Unapoenda hata katika historia zetu za kiulimwengu itathibitisha pia. Ukienda katika Google jina Babylonian Empire. Unapo Google inasema ya kwamba the Babylonian Empire was the most powerful state in the ancient world after the fall of the Assyrian. Yaani Babeli, ufalme wa Babeli ndio ulikuwa ni ufalme uliokuwa na nguvu katika ulimwengu wa zamani baada ya kuanguka kwake Ashuru. Kwa hivyo Yeremia 50:17 imethibitishwa hata na historia kwamba huyu simba ambaye alikuwa ni kwanza mfalme wa Ashuru, mwishowe ni mfalme Nebukadreza wa Babeli. Kwa hivyo Babeli ilikuwa ni baada ya uanguko wa Ashuru wakatawala. Tunajiuliza basi mabawa ya mfalme Nebukadreza ya ufalme wa Babeli ni nini? Tuliposoma katika unabii huu tuliona ya kwamba mabawa maana yake ni nini? Habakuki 1:8 kwa kukumbusha inasema farasi zao ni wepesi kuliko chui, ni wakali kuliko mbwa mwitu wa jioni, na wapanda farasi wao hujitapa, naam wapanda farasi wao watoka mbali sana, huruka kama tai afanyaye haraka ale. Kwa hivyo tumeona ya kwamba Nebukadreza alikuwa na nguvu ya wapanda farasi wanaruka haraka. Thibitisho, unapoangalia kuanguka kwa Babeli katika kitabu cha Danieli 5:1 inasema Belshaza mfalme akawafanyia wakuu wake 1000 karamu kubwa, akanywa divai mbele ya 1000 hao. Belshaza alipokuwa akionja ile divai, akaamuru avilete vile vyombo vya dhahabu na fedha ambavyo baba yake Nebukadreza alivitoa katika hekalu iliyokuwemo Yerusalemu, ili kwamba mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wapate kunywea. Unaona ya kwamba Baada ya Nebukadreza kutawala, ambaye alikuwa na nguvu za simba, akawa anatawala kwa nguvu na wepesi sana kama vile tai na mabawa yake. Baada ya hiyo kijana wake kushika watamu, akawa ni mlevi, manyoya yake yakafutuka, ule wepesi wa baba yake ukaisha. Na sasa Mungu akawa amethibitisha kwamba atatoka mabawa yake yakafutuka. Yalifutuka baada ya kijana huyu kuasi mbele za Mungu. Tunaambiwa kwamba akaanza kunywea pombe, akatembea na wanawake na akanywa na akalewa. Usiku huo wakati huyu Belshaza anaendelea kulewa na masuria wake, Mungu akatoa hukumu juu ya ufalme huo. Katika ukuta huo akaandika Mene, Mene, Tekeli na Peresi, ambaye Mene inasema Mungu amehesabu, ameangalia ufalme wako, amehesabu naye amemaliza. Tekeli, umepimwa katika mizani nawe umepungua. Alafu na Peresi, ufalme wako umegawanyika, umewapatiwa Waamedi na Waajemi. Usiku huo bado amelewa mfalme Belshaza, wafalme wa Wamedi na Wajemi wakawa wamebomoa kupitia kwa maji, kile kijito cha maji, wakapitia pale, wakafungua lango, wakaingia, wakamuua na wakaua watu wa Babeli usiku huo wakiwa wamelewa. Ufalme huo ukafutuka manyoya. Ufalme wa kwanza wa simba ambao ni ufalme wa Babeli ukaisha usiku huo. Danieli 5:18 inatupatia habari hizo. 5:18 inasema, kwa habari zao, e mfalme, Mungu aliye juu alimpa Nebukadreza baba yako ufalme na ukuu na fahari na utukufu, na wewe mwanawe, hiyo mstari wa 22, e Belshaza, hukujinyenyekesha moyo wako, ijapokuwa ulijua hayo yote. Mstari wa 20, sura ya 5 mstari wa 24 mpaka 28, Biblia inatuambia hivi: ndipo kile kitanga cha ule mkono kikaletwa kutoka mbele zake, na maandiko haya yaliandikwa, na maandiko yaliyoandikwa ni haya: Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Na tafsiri ya maneno hayo ni Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na ukomesha. Tekeli, umepimwa katika mizani nawe umeonekana kuwa umepungua. Na Peresi, ufalme wako umegawanyika, nao wamepewa Waamedi na Waajemi. Kwa hivyo ufalme huo wa Babeli ukaishia hapo. Hiyo inatupeleka kuingia katika ufalme wa Wamedi na Waajemi ambao baada ya kuangusha Babeli usiku huo na kumuua Belshaza, nini kikafuatia? Danieli sura ya 7 aya yake ya 5 inatupatia maneno yafuatayo: na tazama, mnyama mwingine wa pili kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja, na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwemo kinywani mwake. Katika meno yake wakamwambia mnyama huyu hivi, inuka ule nyama tele. Kwa hivyo tunadhibitishiwa ya kwamba kuna mnyama anayefuata wa pili ambaye ni dubu, ameinuliwa upande na mbavu tatu ziko mdomoni mwake. Na unapoangalia mnyama anapokuwa na mbavu, inawakilisha kuna mnyama amemla na mbavu zake tatu ziko midomoni mwake. Hiyo ni kuwakilisha ya kwamba ufalme huu wa pili umekula ama umeharibu ufalme wa kwanza wa simba ambaye ni ufalme wa Babeli, na umetawala na umeteka nyara mnyama fulani na mifupa mitatu ya mbavu iko midomoni mwake. Na kama tulivyoangalia katika Danieli 2 ambaye ni mikono na kifua cha fedha, hiyo inawakilisha ufalme wa Medi na Waajemi. Na kama unavyojua mikono ya sanamu, mkono mmoja una nguvu na mkono mwingine hauna nguvu. Vivyo hivyo mnyama huyu ameinuliwa upande, kumaanisha upande mmoja una nguvu na mwingine hauna nguvu. Huo unawakilisha ufalme wa Medi na Wajemi ambao katika historia tunapata walitawala mwaka baada ya uanguko wa Babeli mwaka wa 539. Ufalme wa Medi na Wajemi ukashikilia usukani mpaka mwaka wa 331 kabla ya Kristo kuzaliwa. Mnyama huyu dubu anawakilisha nini? Anawakilisha ufalme wa Medi na Wajemi. Na tunaona alikuwa na mbavu tatu mdomoni mwake. Mbavu ya kwanza iliwakilisha ufalme ambao ulikuwa umetekwa nyara na Wamedi na Wajemi, ni ufalme wa Misri. Mbavu nyingine ni ufalme wa Lydia. Alafu mbavu ya tatu iliwakilisha ufalme mkuu uliokuwa ni ufalme wa Babeli. Kwa hivyo falme baada ya Wajemi Wamedi na Wajemi kuchukua usukani, waliangusha ufalme wa Babeli pamoja na Lydia na Misri ambayo ni Egypt. Unaposoma katika Biblia sasa, Ezra 1 aya yake ya 7 mpaka 8. Biblia inatuambia hivi, na kabla ya kukusomea pale ukumbuke ya kwamba ufalme wa Medi na Wajemi uliotawaliwa na Cyrus ama Koreshi, na ufalme mwingine ulitawaliwa na Dario ama Darius. Ndiposa tutakapokuwa tukisoma usiwe na tatanishi. Ezra 1:7 na 8 inasema, tena Koreshi mfalme alivitoa vyombo vya nyumba ya Bwana alivyokuwa amevileta Nebukadreza toka Yerusalemu na kuvitia katika nyumba ya Mungu wake. Na vyombo vile alivyovitoa Koreshi mfalme wa Wajemi kwa mkono wa Mithredathi mtunza hazina, naye akavihesabu mbele ya Sheshbaza mkuu wa Yuda. So Koreshi ametoa vitu ambavyo Nebukadreza alikuwa navyo, alikuwa ametoa hekaluni mwa Bwana pale Yerusalemu, kumaanisha hakukuwa na mfalme mwingine aliyetawala baada ya Nebukadreza. Baada ya kuanguka kwa Babeli, Koreshi ama Cyrus akavitoa vile vitu akavileta mikononi mwake katika ufalme huu wa Amedi na Waperesi. Na sio hivyo tu, unapothibitisha pia zaidi katika kitabu cha Danieli 6 aya yake ya 12 inasema, ndipo wakaribia wakasema mbele ya mfalme katika habari ya ile marufuku ya mfalme. Je, hukutia sahihi ili marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua katika Mungu awaye yote au katika mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako e mfalme atatupwa katika tundu la simba? Mfalme akajibu akasema, neno hilo ni kweli, kama ilivyo sheria ya Waamedi na Waajemi isivyoweza kubadilika. Kwa hivyo hata wale watu waliokuwa wametengeneza sanamu na wakasema ya kwamba mfalme wa Waajemi ataabudiwa peke yake, ijapokuwa wana wa Israeli walikataa, tunaona ya kwamba amri ilikuwa ni ya Waamedi na Waajemi, na ya kwamba mtu ambaye angekataa kuabudu mfalme angetupwa katika tundu la simba. Ndiposa Danieli aliweza kutupwa katika milki ya Waamedi na Waajemi. Kwa hivyo hao Waamedi na Waajemi ndio walikuwa wa kwanza katika enzi za zamani, katika tawala za dunia kuanza kuwakilisha watu waabudiwe. Wao ndio walioanzisha human worship laws mpaka wa leo hii. Unapoona watu wakipigia watu magoti wakiabudu watu wenzao, ilianzishwa na Waamedi na Waajemi. Kama vile Nebukadreza alivyoanzisha ibada ya sanamu, na mpaka leo wote wanaoabudu sanamu wako chini ya himaya ya utawala wa Kibabeli. Unapoona shirika lolote, dini yoyote, wanapoangukia sanamu, ujue bado wako chini ya himaya ya Wababeli. Na unapoona watu wakiabudu watu wenzao, ujue wako katika himaya ya Waamedi na Waajemi walioanzisha ibada ya kuabudu watu, isipokuwa Danieli aliyesimama na watu wanaosimama leo hii kama Danieli. Na tunaona falme hizo mbili, ya Danieli, ya ufalme wa Nebukadreza, ufalme wa Babeli, na ufalme wa Wamedi na Waajemi wakiongozwa na Cyrus na Darius, walishapita. Na Mungu alivyokuwa ametabiri ndivyo ilivyofanyika. Na tunaona ya kwamba unabii wa Biblia ni hakika na mambo yote yanayotabiriwa ni hakika. Vivyo hivyo leo hii Mungu anatutabiria kuhusu mwisho wa dunia na kurudi kwa Yesu mara ya pili. Na wengi wanatania wakidhani ya kwamba haitatendeka. Lakini kama vile Mungu, unabii wa Mungu, kila kitu ambacho Mungu amesema kitatimia, vivyo hivyo Mungu anatuambia katika Petro wa pili 3 mstari wa 9 hivi, Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu awaye yote apotee, bali wote wafikirie toba. Mungu anatupenda ajabu, na kama Mungu anatupenda ajabu, hataki mtu hata mmoja aweze kupotea. Anataka wote tufikirie toba. Na kama ulivyoona ya kwamba unabii wa Mungu katika Biblia ulitimia katika mnyama wa kwanza na mnyama wa pili, vivyo hivyo unabii wa Mungu alivyotabiri kwamba Yesu atarudi, atarudi kwa hakika. Na kama atarudi, mambo aliyotabiri ya kwamba yatafanyika, manabii wa uongo watatokea, vita vitatokea, na hata vitu vitanavyoviona sasa hivi vimetendeka, kama hizi vitu vya corona, pandemics na vitu vingine, hali ya uchumi kuharibika, mvua kuharibika, hali ya anga kuharibika. Hayo yote yalitabiriwa na Yesu na yatatimia mara.
Ndugu yangu mtazamaji, yanapoendelea kutimia, unamtazamia nani? Tumaini lako unamwekea nani? Je, unafikiria kwamba tunaishi katika normal things? Hata wale ambao wanasema ya kwamba corona itaisha tutarudi normal. Je, unafikiria mambo yataenda sambamba? Jihoji na jiulize, tumaini lako unaweka kwa nani? Mpaka tutakapokutana katika vipindi vitakavyokuja, naweza kuomba na wewe. Bwana, kwa jina la Yesu Kristo tunakushukuru. Tusaidie ili tunapoendelea na mafundisho ya unabii tusiogope, bali tukawe na tumaini ya kwamba umetuandalia mema, na hakika huwezi tuacha kwenye giza. Unatufunulia yote, na tunapotazamia kurudi kwa Yesu atuchukue twende mbinguni, tusandae mioyo yetu, mimi pamoja na mtazamaji, ili tuweze kuwa na tumaini kuu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Mungu akubariki mpaka siku nyingine tutakapopatana katika unabii sehemu ya 5.